Jina naitwa Peter Ramso Ngoi, ni mmiliki wa kampuni ya Perango Group Limited inayofanya shughuli zake za uuzaji wa mafuta wilaya ya Lushoto. Sehemu kwenye vituo ambayo tumejenga tuna huduma ya uchimbaji, tumechimba visima ambao tunatoa kwa maji kwa wananchi wanaozunguka eneo hilo. Kutokana na uhaba wa maji kata ya Kwai na Lukozi, wananchi wa eneo hilo wanachota maji kwenye vituo. Kwa upande wa kata ya Kwai sina maximum ni vijiji vingapi, lakini vijiji ni vingi. Ukienda Lukozi ni vijiji vingi sana. Lukozi sasa hivi kuanzia tumeanza kutoa maji nadhani sasa hivi ni mwaka wa 3. Na ukiangalia kama kipindi hichi sasa hivi cha ukame, maji kata kwa upande wa Lukozi, ukienda Lukozi, Mlalo, Viti, wote wanategemea maji maeneo ya Lukozi. Kwa hiyo ni huduma kubwa kwa kiasi fulani, na huwezi kuiona kwa unani sana, lakini utasikia wananchi wanavyozungumza. Nadhani mkipita huko mtakuwa mnasikia mazungumzo zaidi. Unapofanya biashara sehemu, watu wa kwanza wa kuangalia ni majirani zako ambao ndio walinzi wako wakubwa. Kwa hiyo ukifika sehemu kwenye ujenzi unaona zile changamoto ambazo zipo. Ujenzi wa vituo vya mafuta lazima utumie maji kwa wingi sana. Sasa ukiangalia kama Kwemakame nilikuwa nanunua maji maximum kwa kila siku ya 120,000. Sasa kwa upande wa mimi nilikuwa na mudu kununua maji, lakini kuna watu wengi wa eneo lile hawamudu kununua maji. Kwa hiyo nilipata fursa nikachimba visima, ingawa changamoto kubwa sana kwenye uchimbaji ni masavea. Masavea wamekuwa ni matapeli wakubwa sana. Kwa hata kwa mtu anayeenda kuwekeza kwenye maji, changamoto ambayo tunao ni masavea, utapeli na uongo. Mtu atakuchimbia kisima atakwambia amekuchimbia kisima mita 170, ukija kupima ni mita 150. Utamlipa hela, yani usanii umekuwa mwingi sana. Ambao ukiangalia kwenye swala hili nadhani liko kama kwa Makame ishalipeleka kwa mkuu wa wilaya anaishughulikia. Ukienda Lukozi nimechimba maji sikukutana na changamoto nilikutana nayo kwa Makame. Na kwa Lukozi kwa siku nikiwasha pampu asubuhi kwa kuwahudumia watu ni mpaka jioni kwa kipindi hiki cha kiangazi. Mvua zikinyesha kwa kuna unafuu kidogo, lakini mvua zilipochelewa maji imekuwa ni tatizo kubwa sana kwa jamii yote inayozunguka Kwai na Lukozi. Cha kwanza ni serikali iwekeze sana kwenye mazingira na kuelimisha wananchi kwenye upande wa mazingira. Unajua shida yote hii tunayoipata kwa sababu ya mazingira. Kwenye upande wa miti, vyanzo vya maji watu kuliko kuvisogelea. Ukiangalia miaka ya nyuma mito mingi sana ilikuwa inapitisha maji, kwa sasa hivi mito haipitishi maji. Kuna swala la kukata miti ambayo serikali inakusanya mapato, lakini wangeangalia sana upande wa pili kwenye kutunza mazingira. Eneo kubwa sana kwa kanda hii ya kaskazini ambayo nimetembea, tatizo kubwa ni maji, lakini tatizo kubwa la maji ukiangalia resource kubwa ni mazingira, uharibifu wa mazingira. Kwenye upande wa visima ni watu kwenda kufuata utaratibu tu wa eneo husika, kwa sababu maji yanapatikana free. Hilo ndio jambo kubwa.
Okay. Kwa majina anaitwa Selemani Mdoe, ni mhandisi kutoka ofisi ya meneja wilaya Lushoto, lakini pia na kaimu ofisi ya meneja. Huduma ya maji katika eneo la Lukozi ipo. Lukozi ni moja ya maeneo yetu ambayo tunafikisha huduma ya maji na huduma katika vijiji vyote vya Lukozi inapatikana. Changamoto ambayo ipo kwa watu hapa wa Lukozi ni kwamba saa ingine wanahitaji huduma ya maji bure, na taratibu za RUWASA sasa hivi kama RUWASA huwa inapokamilisha ujenzi wa miradi Kuunda chombo cha usimamizi wa mradi ambacho kinatambulika kama CBUSO. Hivyo basi tunashauri wananchi wote ambao wamefikiwa na miradi ya maji, wanapohitaji huduma ya maji wafike kwenye vyombo ambavyo vinasimamia miradi ya maji kama Lukozi na chombo chake chenyewe, ili waweze kupata huduma, na kama kutakuwa na changamoto zozote kwenye mradi, chombo kile kina jukumu la moja kwa moja kwenye kuja kwenye ofisi ya meneja wilaya na kueleza changamoto za mradi na kuweza kupata ufumbuzi wa kitaalamu zaidi. Lakini wananchi hawana sababu ya kuhangaika kutafuta sehemu nyingine, mfano kama wafadhili wengine ambao wanaweza kuwapa maji bure, hali ya kuwa ofisi ya RUWASA imeshafikisha huduma kwa wananchi. Kwa hiyo ombi langu kwa wananchi washirikiane na vyombo ili kuweza kutatua changamoto za huduma ya maji katika maeneo yao husika.
Meneja, ukiachilia mbali swala la Lukozi, pia kule katika kata ya Kwai hilo tatizo pia nimelikuta. Nalo pia nilizungumziaje?
Kwa upande wa Kwai ni kwamba pia miradi, yani changamoto ya huku Lushoto ni kwamba wananchi wengi wengi kutokana na maji yetu ya msereleko wanaona huduma ya maji ni bure. Hivyo tunatoa mafunzo ya kila mara kwamba huduma hizi ni za kulipia. Kwa hiyo inawalazimu watu kwa kuhitaji huduma ya maji bure wanaenda kuchota maji kwenye vidimbwi, yani maana ya chemchemu ndogo ndogo, ili waweze kukimbia huduma ya kulipia. Lakini sisi kama RUWASA tunajitahidi katika ujenzi wa miradi iliyo bora na kuweza kuwanufaisha wananchi na kuweza kuunda vyombo. Sasa uundaji wa vyombo unapokamilika, wananchi wanalalamika zaidi kwamba huduma zile zinakuja kuwa ghali, hali ya kuwa vyombo vile vinaundwa na wananchi wa eneo lile na pia vinasimamiwa na wananchi eneo lile, na gharama za ulipaji, japokuwa kuna miongozo, lakini ni makubaliano ambayo yanafanyika kwenye mikutano mikubwa au mikutano mikuu ya vijiji na kata kwa ajili ya kuainisha malipo ambayo yanastahiki kutokana na kipato cha watu wale. Kwa hiyo mimi ombi langu ni kwamba watu washiriki kwanza kwenye mikutano ambayo inathibitisha gharama za malipo kwenye miradi hii, pia wawe rafiki kutoa ushirikiano kwenye kamati za maji ambazo zinasimamia miradi hiyo. Mimi pia ndo maana nashauri zaidi, kama kuna changamoto zaidi, bodi zile zinaripoti kwa meneja wa RUWASA na RUWASA inatoa wataalamu kwa ajili ya maboresho ya miradi.
Okay, majina yako tena?
Kwa majina anaitwa Selemani Abedi Mdoe, ni mhandisi kutoka ofisi ya meneja RUWASA wilaya ya Lushoto.
Asante, naitwa Salimu Rashidi Wanja, ni mheshimiwa diwani wa kata ya Lukozi. Umeniuliza kuhusu changamoto ya maji. Changamoto ya maji ipo. Hii ni kwa sababu huu mradi tunaotumia ni mradi ambao umejengwa miaka mingi, takriban miaka zaidi ya 30, na umekuwa ukihudumia kata tatu, kwa maana ya kata ya Shume, kata ya Lukozi na kata ya Malindi. Na kwa kipindi unajengwa inakadiriwa kwamba kulikuwa na watumia maji takriban 14,000, lakini sasa mpaka sasa tunawatumia maji takriban 60,000, kwa maana unaona ni ongezeko kubwa, mradi umeelemewa. Lakini pamoja na hayo, sisi kama viongozi tumechukua hatua zifuatazo. Kwanza kabisa, huu mradi wananchi walikuwa wamegoma kwa muda mrefu kuingia kwenye mfumo wa RUWASA, na hiyo kusababisha sasa kwamba hatupati ruzuku kutoka serikalini. Lakini tangu nilivyochaguliwa mwezi wa 12 mwaka jana 2022, nimefanya jitihada za kuhamasisha wananchi na wameshakubali kuingia kwenye RUWASA, na juzi tarehe 19 tumeshaingia RUWASA na tunatarajia sasa kwamba tutapata ruzuku kutoka serikalini ambazo zitatusaidia kuongeza mabomba ya maji, lakini pamoja na matenki, kuwa na matenki makubwa ili yale maji yanapokuja yaweze kuwa na sehemu kubwa za kuhifadhi. Lakini pia changamoto nyingine ni kwamba wakati mradi unajengwa mji ulikuwa uko chini, sasa mji umepanda juu. Kwa hiyo wale walioko juu sasa hawapati maji. Sasa tutakapokuwa tumepata hiyo ruzuku kutoka serikalini, tutajenga matenki makubwa ambayo yatakuwa kule juu na yatakuwa yamefuata makazi ya watu.
Wananchi wanafahamu kwamba huu mchakato wa RUWASA wa kuingia kwenye RUWASA tuliufanya juzi, nafikiri ni tarehe 19, na jana tumeweza kukaa kikao chetu cha kwanza na tumeanza kuweka mipango yetu. Tunafikiria wiki hiyo inayoanza tutaenda kuonana na RUWASA ili kuangalia kama kuna fedha ya dharura, kwa sababu bajeti imeshapita. Kama kuna fedha ya dharura tuweze kuipata ili angalau tuweze kupata tenki kubwa ambalo litakuwa linahifadhi maji na wananchi watakuwa wanapata maji sasa.
Kweli huduma hiyo tumeweka pale baada ya kuona tutakuwa na shida ya maji sana pale. Kwa hiyo baada ya kuwekeza biashara zetu pale, tulipogundua hiyo kuna tatizo la maji, kwa hiyo tukaona tufanye jitihada ya kuchimba maji na tumeweka pump pale, tunawahudumia hao wanavijiji wa Tuna visima viwili kwa Makame, tuna kisima kimoja na Lukozi kisima kimoja, kinahudumia watu wote. Idadi ya watu ni zaidi ya 1000 kwa ujumla, kwa Makame pamoja na Lukozi, na yale maji tunatoa bure, hayana shida kabisa, mazuri kwa kunywa, wanafua, wanapikia.
Naitwa Amina Nyakunga, nakaa hapa Lukozi. Hapa Lukozi pana shida ya maji kwa kweli, kwa sasa hivi maji ya tabu sana, karibu na miezi mitatu tunategemea hapa Perango. Tunamshukuru sana hata mwekezaji aliyetusaidia haya maji. Maji yenyewe tunapata, lakini maji ya chumvi, sio kama ni maji mazuri, lakini tunamshukuru sababu panaanza maji karibu miezi mitatu tunahangaika sana, hatupati maji hapa Lukozi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali itusaidie kutuletea maji hapa Lukozi, sababu maji yanakuwa ni ya tabu sana. Hapo zamani kwa tosheleza, hapo watu walikuwa ni wachache, lakini sasa hivi watu wameshakuwa wengi, maji hayatoshelezi. Kwa hiyo tunaomba msaada kwa serikali tusaidie kutuletea maji hapa Lukozi.
Kwa majina naitwa Pili Edward Senyai, mkazi wa kijiji cha Lukozi. Yaani tabu tunayoipata hapa Lukozi ni tabu ya maji. Maji tunayochota hapa Perango ni ya chumvi. Hata hivyo tunamshukuru huyu baba wa watu wa Perango. Ametuletea msaada mkubwa sana wa maji. Kama wiki mbili zilizopita tulikuwa hatuyapati hata haya maji ya Perango. Kwa hiyo tulikuwa tunatoka kuanzia Lukozi mpaka Kibohelo. Unaenda Kibohelo huko kuanzia asubuhi unarudi saa 10. Ni mwezi mtukufu wa Ramadhani huu watu wamefunga, au unaingia nyumbani saa 10 au muda mwingine chelewe huko mpaka saa 5. Kwa hiyo tunamshukuru huyu baba wa watu wa Perango. Hii wiki nzima tumepata tabu ya maji, lakini ametufungulia maji, ndio tunagombania hapa. Yaani tunapata tabu kubwa sana hapa kijiji cha Lukozi. Kwa majina naitwa Pili Edward Senyai, mkazi wa Lukozi.
Mimi naitwa Daudi Fadhili Msuya, natokea kijiji cha Lukozi, wilaya ya Lushoto. Hasa maji ambayo tulikuwa tunapata tabu sana, maana kuna muda mwingine hata ile kwenda kuchukua uzo maji ukija ni ya shida, unakuta hata huku chini huku maji yanakuwa yamekauka. Lakini baada ya kuja kwa mwekezaji wa Perango ametusaidia sana msikitini na majumbani, maana watu walikuwa wanapata sana za maji. Ilifika tu watu walikuwa wanapigana kwa ajili ya maji, lakini ile population ya imepungua kwa sasa hivi. Kwa kweli tunawashukuru sana na hatuna kitu cha kuwapongeza kingine, lakini tunashukuru tu sana kwa msaada huu, maana umetusaidia sana sana sana, na tunamshukuru na Mama Samia kwa kutuletea wawekezaji. Mimi kwa serikali itusaidie, maana hatuwezi tukasema changamoto imeisha. Ilikuwa imepungua, lakini imepungua kwa kiasi chake, lakini kwa kutoa tu maoni kwa serikali, mimi naweza nikasema serikali iwe inatuangalia kwa jicho la yakini.
Kwa majina mimi ni Odilia Hasani. Tulikuwa tunapata shida ya maji sana kipindi kirefu, lakini tunamshukuru mfadhili wetu aliyekuja au mtoto wetu Peter Perango ametusaidia, amechimbua maji na sasa hivi tumefanikiwa kijiji cha Kwemakame tunapata maji kwa urahisi. Yaani hatuna shida tena ile ya zamani tulivyokuwa tunahangaika. Tunamshukuru sana. Sasa hivi wanawake wanachota maji yani bila tatizo. Yale mambo ya kuhangaika kwenda vijiji vingine, kwenda kwenye mto mkubwa, hatuendi tena. Na tulikuwa tunanunua kwenye gari, kuna gari moja walikuwa wanatuletea maji kwa kutusaidia kwa shilingi 300 tatu, lakini sasa hivi tunajisikia raha, tunanunua maji ndoo shilingi 100. Ametusaidia mahali pakubwa sana. Kwa hiyo tunamuombea azidi kuboresha huu mradi wetu ili tuendelee kuboreka zaidi.
Tunamshukuru sana.
Sasa hii kero umesema kwamba ni kero ya maji, labda kwa serikali sasa ni kipi unaiambia serikali?
Mimi naiambia serikali kwamba alivyokuja mdhamini huyu amepunguza mambo hayo mpaka kwenye serikali, kwa sababu serikali ya kijiji ilikuwa inahangaika sana. Sehemu tuliokuwa tunapatia mahitaji haya ya maji, tunaweza kukaa hata miezi miwili hatujafanikiwa kuchota maji. Lakini sasa hivi tunavyomshukuru Mungu, tunachota maji, yani hata ile kero ya wanawake kuhangaika hakuna tena, imeshaanza kuisha. Watu wameanza kutulia, wanawake wanapata maji kwa urahisi.
Baraka Mjenga ni mwenyekiti wa UVCCM kata ya Kwai takriban miaka 10. Kwa kweli tunashukuru sana kwa huyu ujio wa mwekezaji ambaye anaitwa Peter Perango. Huyu niseme kabisa kwamba ili lifike pia kwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ndiye mwenyekiti wetu wa chama taifa. Hakika sikufichi mwandishi wa habari, huyu mama anaupiga mwingi kwa sababu unavyoona hapa huyu mwekezaji ambaye anaitwa Peter Perango, sisi tunasema tunamuombea dua kila kukicha kwa sababu toka tupate uhuru mwaka 61 tulikuwa na maji ambayo tunatumia ambayo ni ya mission. Haya maji tulipatikana kwa ufadhili wa mission. Lakini kipindi hicho toka mwaka 1988 ndipo haya maji tulikuwa tunatumia maji kidogo ambayo yanapatikana mission kwenye shirika la mission. Lakini kipindi hicho watu walikuwa ni wachache. Kadri watu walivyokuwa wanazidi kuongezeka ndivyo maji kuwa machache. Lakini tumekuwa tukiishi maisha ya tabu kama unavyoona maji jinsi yalivyo. Haya maji yamechimbwa na mwekezaji ambaye ni Peter Perango. Lakini tumenyanyasika sana, wakina mama zetu hawa wamenyanyasika sana maji. Ilifika hatua hata mtu akija nyumbani kwako uko tayari umpe kitu chochote lakini sio maji. Lakini kwa huyu Peter Perango sisi tunamuombea dua tukisema hakika hii ni sadaka ambayo inaendelea. Kwa sababu gani nasema ni sadaka ambayo inaendelea? Wakina mama unavyoona hapa wanachota maji. Lakini haya yote ni kwa sababu mwekezaji ambaye anaitwa Peter Perango alitambua kwamba na yeye akasema lazima nimuunge mama mkono. Kwa hiyo huyu mwekezaji sisi tunamuombea dua kila kukicha kwamba kwa Mwenyezi Mungu amzidishie maradufu, kwa sababu leo hii amewatua mama ndoo kichwani. Kwa hiyo hili swala pia tunashukuru pia hata uongozi wetu wa Dr. Samia Suluhu Hassan anaupiga mwingi hakika huyu mama tunashukuru sana huyu Peter Perango, tunamwombea sana kwa Mwenyezi Mungu amjalie kila la heri.